Hii ni neema ambayo kwamba ni kubwa, lakini hakuna mwenye kuitambua isipokuwa ni mwenye kuitekeleza, mwenye kwenda namna inavyoamrisha dini ya Kiislamu. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia neema ambayo kwamba inaitwa al-afia, na ni neema ambayo kwamba ni am, kwamba kila mtu amepewa, Muislamu na sio Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Ayuha al-ikhwa, tuko siku ambayo kama ni tukufu kama tulivyosema, na vile vile maudhui yetu na khutba yetu leo inazungumza, iko katika chini ya aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba ila akhir al-aya. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan, yeyote mwenye kufanya amali ambayo kama ni salih, ambayo kama inakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min dhakarin, awe ni dhakar mwanaume au mwanamke, tutampatia maisha ambayo kwamba falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, kwamba tutampatia maisha ambayo kwamba ni nzuri, maisha ambayo kwamba ni yenye raha katika hii ulimwengu, na kesho akhira pia anapata kubwa zaidi kuliko ya dunia. Ulama wakaitafsiri aya wakaipanua kwa namna nyingi, namna mwanadamu au mtu ambaye kama ni mu'min anaweza kupata au mwanadamu anaweza kupata maisha ambayo kama ni raha, sababu mwanadamu ameumbwa kutokamana na udongo mchanga, na kuumbwa kiwiliwili na kupewa mkono na kupewa na mguu na jasad zake zote au viungo zake zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, lakini hizo zote raha yake na utulivu wake ni wakati ikishapata chakula. Yani chakula ambayo kama tunayokula ni chakula ya kujengea nini? And mwili kama wenyewe wanavyosema. Sasa kuna kitu kingine ambayo kwamba iko katika mwanadamu, katika jasad ya mwanadamu ambayo kwamba ni arruh. Namna ambayo kwamba eleza ulama, namna ambayo kwamba inaweza kutulia hii ruh katika kiwiliwili cha mwanadamu iwe inapata raha, kwamba ruh tunaambiwa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya yasalunaka anir ruh, kwamba wanakuuliza kutokana na ruh, hizi arwah ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kwa wanadamu. Inamaanisha kuna kiwiliwili na kitu ambacho kwamba inaitwa ruh. Sasa kila mtu Muislamu asokuwe Muislamu, wote wanatafuta namna inaweza kutulia hii ruh ikawa yenye kutulia, yenye kuwa na raha. Kama tunavyojua kwamba katika hii ulimwengu hakuna raha, kila mtu ni shida, kila kitu ni shida. Muislamu anapata shida, kwa sababu Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema ad-dunya sijnul mu'min, kwamba dunia ni jela kwa mtu ambaye kama ni mu'min, wal jannatu kafir, na yule ambaye kama ni kafir kwake inakuwa ni janna. Sasa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akatuelezea kwa urefu Namna gani tunaweza kudiriki maisha mazuri katika hii ulimwengu? Sasa ulama wanayo tafasiri ambayo kama ni nyingi. Vile vile tunaambiwa lazima mtu mu'min akuwe na al-imanu al-amiq, akuwe imani ya kisawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndo atapata maisha ambayo kama ni mazuri na maisha ya kutulia. Mbali na sisi namna tulivyoichukua tukadhani kwamba maisha mazuri iko katika kukusanya mali wala kupata nasab, mansab ambayo kwamba cheo, kuwa MCA, kuwa governor, kuwa mtu ambaye kwamba ni maarufu katika mtandao. Huo ndo tunadhani kwamba amepata maisha mazuri ya maisha kutulia. Wala tukadhani kwamba mtu akiwa na pesa nyingi au akiwa na majumba au magari ndo huyo ana maisha mazuri, yani maisha raha. Lakini huu ndo mwenye dhiki zaidi kuliko mtu ambaye kwamba hana maisha mazuri. Maana dunia tunaambiwa namna tunavyozidi kuwa juu ndo shida ya dunia inatuzidia. Sasa mtu ambaye kwamba ana pesa zake au ana mali yake, ana magari, ana watu ambao kwamba wanamchunga, akitembea peke yake, yani hali yake iko hatarini. Lakini mtu yule ambaye kwamba ni maskini, hali yake iko chini, anatembea hata kila sehemu anaenda. Sasa hiyo ndio neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha kwa baina ya waja. Sasa mwenye kutafuta dunia ndio hiyo. Sasa ulama wakasema kuenda kudiriki maisha mazuri wewe mu'min ni kwamba ukuwe na imani ambayo kama ni sadiq au imani ambayo kama ni amiq kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na raha ya moyo, raha, utulivu wa ndani. Mu'min ndio Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema katika hadithi nyingine, thalatha man kunna fihi faqad wajada halawata al-iman, yani vitu vitatu wenye kuwa nao Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema faqad wajada halawata al-iman, huyu mtu amepata utamu, halawa wa imani. Na maanisha imani ukiwa nao unao halawa, utamu, lakini hakuna mwenye kuitambua katika hiyo halawa isipokuwa ni mtu ambaye kwamba ameonja ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anatuelezea katika hadithi ambayo nyingi katika mu'min kuwa na iman sadiq kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amal nzuri. Na hii iman ni katika inayo arkan ambapo kama tunavyojua arkan zake sita, ambapo kwamba akibaru tunaambiwa katika pale ilivyosema kwamba katika hadithi ilivyosema Mtume billahi malaikatu wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mja huyu mu'min kupata raha katika ulimwengu lazima akubali qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni khairi iwe ni shari kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio raha ambayo kwamba mu'min alipewa Allah subhanahu wa ta'ala katika kushukuru kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, kwamba mkinishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala la azidannakum, kwa si kitu, kuwapatia mali, kuwapatia watoto, kuwapatia cheo, kuwapatia kila kitu, lakini lazima muwe ni wenye kunishukuru na kunitambua mimi ni Mungu wenu. Sasa al-iman bil qadar ndio inatakikana wa mu'min atie katika moyo wake na awe anaamini 100% kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio analeta na kuondoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasalamu alayhi anasema ajaban li amri al-mu'min, Inna amrahu kullah lahu alkhair, kwamba hadithi katika Sahihi al-Muslim, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema ajaban li amri almu'min, yani ni ajabu kubwa sana kwa jambo ya mtu ambaye kama ni mu'min. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullah lahu alkhair, kwamba jambo zake zote kunayo khairi. Wa in asabathu sarra, katika hadithi anasema wa in asabathu sarra, ikimpata yeye mu'min kitu ambacho kama inamfurahisha, yani amepata katika kulikuwa na dhiki akapata faraj kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa hana watoto, baadaye akapata watoto. Alikuwa hana mali, baadaye akapata mali. Alikuwa hana ilmu, baadaye akapata ilmu. Sasa yoyote ni sarra ambayo kama vitu ambavyo kama inamfurahisha mu'min. Sasa Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi anasema in asabatu sarraa shakara fakana khairan lah, akifurahi anashukuru, anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipatia, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio amenijalia. Fakana khairan lah, ikawa ni khairi kwake, akaandikiwa ni khairi, thawabu na kuzidishiwa na kuwekwa katika mstari ya wale ambao kwamba ni ibadu salihin, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in asabatu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa in asabatu dharraa sabara fakana khairan lah, kwamba ikimpata yeye dharra, kitu ambacho kwamba inamdhuru, alipatikana na ajali, alipatikana na shida, sabara, akawa na subra. Subra yenyewe ni tofauti. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa pamoja na wale ambao kwamba wanasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ma'a sabirin. Sasa hii subra tunaambiwa ina daraja, yani daraja ina nyingine inazidi juu ya nyingine. Tunaambiwa kwamba as-sabr ndio kitu ya kwanza, mtu lazima akuwe na subra. Kitu ya pili tunaambiwa akuwe na ridha bihadha al-amr, awe ameridhia kwa hii jambo Allah subhanahu wa ta'ala amemletea. Ikiwa amepata madhara, ugonjwa, labda ulikuwa na afya yako nini yako kila kitu chako nzuri, baadaye unapelekwa hospitalini unaambiwa una ugonjwa ambao kama haieleweki. Sasa hiyo ndo kuridhika, lazima uridhike na Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine, daraja ya tatu, shukru, uwe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika yote ambayo kama amekupatia. Ikiwa umepata madhara unashukuru, ukiwa umepata kitu ambacho kama inakufurahisha unashukuru, ikiwa umepata kitu ambacho kwamba inakuhuzunisha inakutia dhiki katika maisha unashukuru. Sasa kila kitu chako chote lazima ukuwe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndio njia ambayo kwamba anaweza mtu kudiriki katika hii ulimwengu maisha ambayo kwamba ni dhiki na maisha ambayo kwamba haieleweki. Na mu'min kama Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi ametuambia kwamba ni sijnul mu'min, vipi utapata raha, namna ambayo kwamba utapata raha lazima ukuwe unaamini kwamba alqadar ya Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kinachokupata iwe ni khairi iwe ni shari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi anasema, afwan, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ma asabaka min musibatin illa biidhnillah, hakuna msiba yote au shida yoyote ambayo kwamba itakupata isipokuwa ni idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala au makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitu ambacho imeandikwa katika tumbo ya mamako, ulikuwa katika tumbo ya mzazi wako, ikaandikwa kila kitu, ajali yako nini, kila kitu chako kimeandikwa. Na Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi anasema katika hadithi nyingine, anasema ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Hii Ndio hadithi ambayo kwamba ni jami, ambayo kwamba inakusanya kadri yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma asabaka, anasema Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, lam yakun liyukhtiak, ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia madhara haikuwa ni kukosa wewe, hata ukienda wapi. Kama mtu yuko katika ndani ya nchi, lakini akitoka nje ya nchi kukaa mwezi miwili mwezi tatu, anaambiwa amegongwa na gari. Wama asabaka, na yale ambayo kwamba imekusibu wewe, ambayo kwamba imekupata, lam yakun liyukhtiak, haikuwa yenye ambayo kwamba inakukosa. Ni ile ambayo kwamba imekukosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuandika ikusibu wewe. Na vile vile naona time pia imeenda. Hii ndio namna ambayo kwamba au njia ambayo kwamba anaweza kupita mu'min kupata maisha ambayo kwamba ni raha, maisha ni ambayo kwamba ni utulivu. Mali haileti utulivu, wala watoto hawaleti utulivu, wala kukanaika na vitu ambavyo kwamba mwanadamu amekuletea amekunufaisha nao haikuletei utulivu, isipokuwa utulivu iko katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwamini na kufanya amali ambayo kwamba ni nzuri, amali ambayo kwamba ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi anasema, yaqidu shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum, kwamba shaytani anakaa juu ya kisogo ya mmoja wenu nyinyi mu'min, idha huwa nama, pindi huyo mu'min akiwa analala, thalatha uqadi, na huku anafunga vifungo vitatu katika kisogo huyu shaitani. Yadribu makanahu kulla uqdatin alayka laylun tawil, kwamba anapiga kila kifungo anapiga, anamwambia huyu mu'min, alayka laylun tawil, uko na usiku ambao kama ni refu, usiku ambao kama imaliziki. Fa in istayqadha, sasa huyu mu'min akishaamka min manamihi halat uqdatan, yani akiamka fadhakara Allah, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, halat uqdatan, yani kifungo kimoja kinatoka. Yani mu'min akishaamka akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika zile adhkar ambazo kwamba tumewekewa ya kusoma katika ukiamka usingizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasalamu alayhi alikuwa akisoma aya 10 ya mwisho katika surat Ali Imran. Sasa ukisoma hiyo ukihifadhi pia ni nzuri, na kuna dua ambazo kwamba nyingi ambazo kwamba za kusomwa. Sasa akisoma huyo mu'min vitu akifanya hivyo, fa in tawadda, kisha tunaambiwa akitawadhi halat uqdatan, akienda kutawadhi kingine kinatoka ya pili. Fa in salla, akienda kuswali katika swala ya alfajiri, halat uqdatan, vifungo vitatu zote zimetoka katika kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in salla halat uqdatan, wa illa tunaambiwa asipofanya hivyo, asipofanya namna ambayo kwamba ameelekezwa, sasa tunaambiwa fa asbaha nashitan tayyiban nafs. Sasa akifanya hizo zote tunaambiwa fa asbaha nashitan, ataamka atapambauka, ilhali yeye ana nishati na kufanya kazi yake na kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa kama hatofanya haya yote, hatoamka na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hatoswali, hatotawadhi, hizo zote kama hatofanya, tunaambiwa wa illa asbaha khabitha nafs, ila atapambauka ilhali ni khabitha nafs, kwamba anachukia nafsi yake, anajichukia, ana shida, Kila akifanya jambo inaharibika, kila akifanya jambo inaharibika. Ayuha alahibba, hiyo ndio khutba yetu ya leo, namna ambayo kwamba tunaweza kudiriki katika kupata maisha mazuri katika hii ulimwengu ni kufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya amali ambayo kwamba ni nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala makadiri zake zote, ikiwa ni khairi, ikiwa ni shari, lazima uridhike na ujue hii kitu inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitoki kwa mtu ambaye kwamba ni mwanadamu mwenzako. Ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika tangu ulikuwa katika tumbo ya mzazi wako. Walihadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.